Maji oye! Wananchi wa Mapinduzi wapo au ni viongozi tu?
Hivyo kwa kweli tunafurahia kupata maji. Kama utakuwa mchafu ni wewe mwenyewe.
Ukitaka kufua Kufua hata mara 6 kwa siku unafua tu.
Ni kweli wewe.
Ukitaka kuanzisha bustani ya mboga
Ni fulu kujiachia.
Aha. Hongereni sana.
Asante.
Nataka nisikie kwenu nyie, maji mnapata kikamilifu au sio kikamilifu?
Maji tunapata kikamilifu.
Mnapata kwa siku ngapi kwa wiki?
Kwa wiki hata mara 2, mara 3 maji yanakuwepo.
Sio mara 4.
Hata mara 4 maji yapo. Maana akianza labda kama Jumatano leo, yanakata hadi Ijumaa au Jumamosi ndio yanakata. Naona kwa hiyo si wananchi wa Mapinduzi tunafurahi, maana tulikuwa na shida. Tulikuwa na shida sana ya maji. Tunamshukuru Mungu kweli ndani ya kuishi maisha tunavyoishi, maisha ni safari. Hatukujua kama tutapata tenki la Mapinduzi kama hapa. Hatukutegemea kabisa wananchi wa Mapinduzi. Kwa hiyo mpaka leo hii tunaishukuru Serikali ya Muungano wa Tanzania. Leo hii tunapata maji, tunakunywa safi, tunafurahia. Kwa hata kama akikata siku 2 siwezi kulalamika. Sio na kipindi cha nyuma mama.
Sio sawa na zamani.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, malalamiko ambayo yanaweza yakajitokeza hayahusiani sasa na upatikanaji wa maji, isipokuwa muda mwingine labda inaweza ikatokea uharibifu wa miundombinu. Sasa wakati MUWASA wanashughulikia uharibifu, ndio maji yanaweza akachelewa kutoka kwa zile siku ambazo zinatarajiwa. Kwa kama kutakuwa na malalamiko yatakuwa yanatokana na uharibifu, lakini sio mradi.
Kwa hiyo mradi mnaridhika kwamba uko vizuri.
Umesaidia kwa kiasi kikubwa.
Changamoto mojawapo ni uharibifu wa miundombinu.
Ndio, tulisha.
Ni watu wanaharibu makusudi au ni vitu vya bahati mbaya?
Inatokea kuna wengine wanafanya makusudi, lakini namshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Sana sana matukio kama hayo yalikuwa yanafanyika kule Mtapenda ambako tumetoka. Lakini tulikwenda na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya akaitisha mkutano wa wanakijiji na kuwapa maelekezo viongozi wa kijiji. Masuala kama yamepungua sana sana, labda huku njiani huku porini.
Kwa hiyo uharibifu pia umepungua.
Ndio.
Imetolewa bilioni 1 na milioni 750 hapa kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wa mitaa takribani 6 wanapata maji ya uhakika. Sasa wametuthibitishia wa mtaa wa Mapinduzi kwamba wanapata maji. Ile mitaa mingine tutaenda huko kusikiliza kero tuone. Sasa watu wa MUWASA, kwa maana watu sasa hivi wameshaona manufaa ya mradi na wanapata maji ya kutosha. Sasa msije mkatuzingua kwa kuanza kuweka migao isiyoeleweka. Mmenihakikishia kwamba lita milioni 1 zinaingia humo na zinatawanyika kwenda kwa wananchi. Sasa tusije tukasikia tena mnazingua, mnaanza tena maji wiki nzima hayapo na hakuna sababu ya msingi kwamba mpaka watu walalamike, waongeongee ndio maji yatoke. Haya maji kwa sababu mmesema ni mara 4 kwa wiki, nataka iwe mara 4 kweli. Lakini swala lingine, wananchi wa mitaa hiyo kafanyeni mikutano chini ya mkuu wa wilaya, muwafahamishe kabisa kwamba tuna mradi pale tumeutekeleza wa kuboresha upatikanaji wa huduma ya maji na mradi umekamilika na unafanya kazi, na tutatoa mgao kwa mara 4 kwa wiki kwa sababu mradi hautoshelezi wananchi wote, wakati serikali ikiendelea kufanya maboresho kwenye vyanzo vingine. Maji ni huduma muhimu, yani ni bora hata ukose umeme upate nini? Maji. Upate maji, kwa sababu maji ndio uhai. Lazima ule, lazima unywe, lazima uoge, ufue, kila kitu. Hamna kiumbe kinachoweza kuishi bila maji. Kwa hiyo bana, mimi niwape tu wito wangu kwamba nisije nikasikia mtaa umekosa maji katika zile siku 4 kwa sababu nyie MUWASA kuna kitu hamjafanya. Serikali imeshatimiza wajibu wake, pesa imekuja, mradi umekamilika, uko hapo. Kilichobaki ni wananchi kufurahia matunda ya nini? Ya serikali ya awamu ya 6 kwa kupata maji mara 4 kwa wiki. Lakini baadaye niwahakikishie tu wananchi maboresho makubwa yanaendelea kufanyika. Naamini kabisa baada ya maboresho mnaofanya sasa mwaka huu wa fedha tulionao kwa bilioni zile 4, naamini maji wanatakiwa wapate kila siku. Naomba wananchi wote mtembee kifua mbele. Serikali yenu ya awamu ya 6 chini ya Mama Samia Suluhu Hassan inataka kuhakikisha kila mmoja baadaye anafungua maji ndani kwake. Niwaombe wananchi, vile vihujuma vidogo vidogo vile ambavyo bado vinaendelea kutokea, Mheshimiwa Mwenyekiti wa mtaa, endelea kusimamia kamati zako za usalama, imarisha. Na mkimpata mwananchi anafanya hujuma kwa mradi mzuri kama huu ambao unasaidia wananchi wengi, mchukulieni hatua kali sana za kisheria.